Miongoni mwa mambo ya msingi yanayopelekea tatizo la mimba za utotoni katika mkoa wetu wa Rukwa ni pamoja na hali ya umaskini kwa sehemu kubwa ya wananchi, elimu duni kwa jamii, mila, desturi na imani zinazomkandamiza mtoto wa kike, malezi hafifu na kuporomoka kwa maadili miongoni mwa jamii, kutokuwajibika kwa wazazi na viongozi katika swala zima la ulinzi na usalama wa mtoto, hasa mtoto wa kike, uelewa mdogo wa jamii kuhusu sheria zinazosimamia masuala ya mahusiano ya watoto na wanafunzi, ukatili wa kijinsia, shinikizo rika, idadi ndogo ya shule za bweni na idadi ndogo ya shule zinazotoa huduma ya chakula cha mchana kwa wanafunzi. Takwimu za matokeo au matukio ya mimba za utotoni katika mkoa wetu zinaonyesha kuwa mimba za utotoni katika mkoa kwa kipindi cha miaka mitatu, kwa maana kuanzia 2017 hadi Agosti 2019, jumla ya matukio 722 ya wanafunzi kupata mimba yaliripotiwa, ambapo kati ya hao matukio 171 sawa na asilimia 24 yalitokea katika shule za msingi na matukio 551 sawa na asilimia 76 yalitokea katika shule za sekondari. Hata hivyo, kwa kuwa mkoa haukuwa na mkakati madhubuti wa kutafuta na kushughulikia taarifa za mimba za utotoni, ni dhahiri kwamba takwimu tunazozipata sasa ni za chini ukilinganisha na hali halisi ilivyo.
Kwa hiyo ni lazima tujenge mabweni, tujenge na shule zetu za sekondari kwenye kata zote 25. Hili jukumu nyingine la viongozi hawa wapya serikali za mitaa wakishirikiana na wakurugenzi, madiwani wanaotangazania na wabunge wanaotangazania. Hili ni jukumu lao kubwa, na mwahoji huko. Akifika huko unamwambia hatuna shule ya sekondari kwenye kata yetu, tutashirikiana namna gani tujenge shule ya sekondari kwenye hii kata, lakini pia na bweni, ili watoto wetu wa kike wasipate vishawishi na ukatili ule wa kijinsia na mimba za utotoni.
Nimeona wote waliotangulia viongozi wa chama tawala hawajazungumzia habari za itikadi ya chama, wamezungumzia msingi na malezi ya mtoto ambao ndio taifa la leo na kesho. Niwaombe wanankansi wenzangu, mkutano sio wa kwangu, wilaya ni ya kwetu, mabadiliko ni ya kwetu. Wito wangu kwa wazazi, malezi ya mtoto yanaanza kwetu sisi wazazi, yanafata kwa mwalimu na jamii inayotuzunguka. Wilaya Nkasi tumekuwa kinara sasa kwa mimba za utotoni katika mkoa wa Rukwa. Sio sifa nzuri sana. Na sisi wenyewe wanankansi tuna uwezo wa kufanya mabadiliko tukiongozwa na mimi mwenyewe na wanankansi wengine, kwa sababu Rukwa ni pamoja na wilaya Nkasi, lakini Dar es Salaam wana watu kama sisi na mikoa mingine. Tufanye sifa ya Nkasi ibaki kuwa bora na isibaki mbaya kama ilivyo sasa.
Elimu hii inasaidia vijana kuweza kujitambua na kujua namna gani waweze kukabiliana na changamoto zinazowakabili ikiwepo swala zima la mimba katika umri mdogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumejikita pia katika swala zima la kuboresha elimu kwa jamii nzima kupitia mijadala mbalimbali ambayo inafanyika katika ngazi za kata, kwa viongozi wa dini, viongozi wa kata, wazee mashuhuri pamoja na watu maarufu, kwa lengo la kuzungumza habari ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia unaoendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali nchini na hasa katika mkoa wetu wa Rukwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wageni waalikwa, kwa leo hii nasi tunaenda kuzungumza habari ya kuendelea kukubaliana na wewe na mkakati huu ambao unaenda kuuzindua kwa jitihada ambazo tunatarajia kuzifanya, na hasa mwezi huu wa tatu tunataraji kutoa elimu kwa kamati zisizopungua 33 katika kata mbalimbali katika mkoa wetu wa Rukwa, na hatimaye malengo yetu ni kuja kufikia viongozi mbalimbali takriban 660 kutoka kata 33 katika mkoa wetu wa Rukwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme pia kama shirika la Plan International tunataraji pia kupata mradi mwingine ambao utakuwa unalenga kupambana na mimba za utotoni na uzazi wa mapema, ambao mwezi wa tatu tutakwenda kuzindua mradi huo ambao utafanyika Katika wilaya tatu kwa maana ya Nkasi, Kalambo pamoja na Sumbawanga vijijini.
Tatu, kuandikisha shule, kufuatilia maendeleo yao shuleni na kuwapatia mahitaji yote ya shule. Nne, kuhakikisha watoto wanatimiza wajibu wao kikamilifu, ikiwa pamoja na kufuata imani, tamaduni sahihi, kuzingatia masomo, kujilinda, kujifunza na kusaidia kazi za nyumbani zisizoathiri elimu, afya zinazoendana na uwezo wa mtoto. Tano, kuwalinda watoto dhidi ya unyanyasaji, unyonywaji, kutekelezwa, kufanyiwa ukatili na kuchukua hatua pale ambapo haki za mtoto zimevunjwa. Sita, kushirikiana na serikali na wadau wengine katika kuhakikisha huduma zinapatikana kwa viwango stahiki maeneo yao. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumalizia, tunaomba ofisi yako kwa kushirikiana na wadau wote kusimamia utekelezaji na mkakati unaozinduliwa leo ili watoto wa mkoa wa Rukwa waweze kupata haki zao stahiki. Asante.